Hivi, ukiwa mpinzani utafanyiwa hivi. Sasa nikuulize wewe mwananchi wa Chalinze, wewe unaogopa kuwa Chadema, CCM wanakupona nini? Why? Una hoteli, una kiwanda, una shughuli yoyote ya kuogopa CCM watakuingilia? Unachokiogopa kwamba leo niwe mimi mpinzani kwa maisha haya ni kitu gani? Maana sisi wenzio tukikuangalia umepigika kama sisi. Makamu wangu ameambia kwa nchi hii na Chalinze hii, nyinyi tunaowaona, kama kuna mtu anajua jioni anakula nini na chakula chake kimeandaliwa, anyooshe mkono juu. Wote hapa masaa mawili matatu yajayo tutakula kitachopatikana kama alivyosema makamu wangu. Ukienda ukimkuta mkeo kaandaa ugali na dagaa utakula, wali na maharage utakula, kutokana na kipato chako ulichokipata. Sasa wewe kwa nini sio mpinzani mwenzetu? Hapa mkutano huu nani mfukoni ana zaidi ya 200,000? Kwamba ashafanya biashara yake, faida yake, duka kafunga, kaja hapa kutuenjoy maisha yake mazuri, anatusikiliza wapiga maneno, lakini yeye faida ashafunga. Anyooshe kwamba maisha yangu mazuri, mimi niko vizuri. Nani hapa? Wote hapa ikiangusha elfu 10 tunakimbilia, kuanzia mimi mpaka wewe. Kweli si kweli? Sasa wewe unaniambia CCM unakuwa vipi? Nani hapa tuliosimama hapa Chalinze hii anaweza akaniambia mimi nikiumwa leo hii na bima ya afya natibiwa popote, iwe Aga Khan, iwe Muhimbili, iwe Mloganzila? Nani hapa ana maisha mazuri kwamba ana bima ya afya yeye, mke wake, watoto wake, kwamba yeye CCM inamwangalia vizuri? Nani anyoshe mkono? Sasa wewe unatushawishi vipi kwamba wewe CCM? Hapa kuna watu wenye hofu na waoga, watu ambao tumepigika kimaisha, ila tunaogopa tusionekane wapinzani, watu ambao tuipendi CCM lakini hatuko tayari kuambia CCM watu wapendi. Kweli si kweli? Hao ndio tumejaa Chalinze hii, Pwani hii na Tanzania hii. CCM wakipita wakiona tunawapungia au nyinyi mnawakimbilia mnawashangilia, wanafikiri mnawapenda, kumbe muda mwingine mnawachekea ili wapite mwe salama. Sasa hii Chalinze tunayo uwezo wa kuifanya ikawa ngome ya upinzani kwa kufanya mikutano mingi kama hii, kwenda kila sehemu. Na mimi kidogo nina uwenyeji na Chalinze hii. Ubena kule tumefanya mikutano miaka kadhaa, Msoga tumefanya mkutano, Mdaula, Mavi ya Ng'ombe, hapo hapo Lugoba Lugoba, Mindukene, Mindutulieni huko Msata, kupita cheche kwa cheche mpaka Biringu. Sisi ambao mtu akitoka kijijini leo kule kwetu Kyela, akifika Chalinze anasema nishafika Dar es Salaam. Alafu kumbe bora angeshuka, angetuona watu wenyewe. Waoga hata tukisikia pancha tunakimbia. Dar es Salaam gani? Sisi watu wa Chalinze tuoneshe kwa vitendo kama tumepigika kimaisha. Mtu akipita akikwambia ujala, ukaambia mimi nimekula na ujala, ujue wewe sio mzima kiakili. Kweli si kweli? Yaani mimi nina njaa, nimekuja mtu ananiuliza umeshiba? Sisemi. Una njaa? Sisemi. Ndio wale kwenye mkutano hawajanyosha mkono. Kwa nini? Anaogopa. Labda kwa sababu kuna kijana mmoja mpambe wa CCM ataenda kumripoti, Mzee Juma leo alikuwa mkutano wa Chadema. Anakulisha, anakuvisha, anasomesha watoto wako, ushinde kuishi kwa uhuru wako kwa kumhofia kijana mwenye mdogo wa miaka 22, 30, mtu mzima umepigika kimaisha. Hapo ndo tunapokubaliana na watu wengine kwamba Tanzania kuna utulivu, hakuna amani, kwa sababu hakuna tabaka lolote nchi hii wanaweza wakasimama sehemu yoyote wakatuambia kwamba sisi maisha yetu mazuri. Nani asimame atuambie maisha yetu mazuri? Wakulima wanalia mbolea, wakulima wanalia ruzuku, bodaboda wanalia mafuta, dalala kabisa kabisa kabisa. Hao kila mkutano nikipanda nawaambia polisi wetu, nyinyi na walimu mnatumika kuharibu chaguzi za nchi hii, ila nyinyi ndio mnatusababishia matatizo. Na sisi wapinzani siku tukitoka Analia njaa, mwaka wa nne mwalimu analia njaa, mwaka wa tano CCM wanamfuata wanampa 30,000, andikisha wapiga kura. Leo nchi hii walimu ndio wanaoharibu uchaguzi wa vijiji na vitongoji kwa kufuata wanafunzi mashuleni kuandikisha hata kama hawajafikisha miaka 18. Mwalimu aliyelia shida miaka 5 leo hii kwa shilingi 30,000 ya siku 10, 300,000, yuko tayari kuhujumu taifa lake, yuko tayari kuhujumu maisha yake kwa shilingi 300,000. Nyinyi mmesusa, hamwajiandikishi. Walimu wa shule za msingi wanaandikisha watoto. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wewe mtu mzima mwenye ndevu, mwenye majukumu, nchi hii utaamuliwa nani awe kiongozi wako na mtoto wa miaka 12. Matusi sio matusi ya mtoto asiyejua ugumu wa maisha, asiyejua kulipa ada, asiyejua umeme, asiyejua chakula, asiyejua bili ya umeme na maji. Leo hii sisi na walimu wa shule za msingi na sekondari wamejiingiza kwenye mchezo mchafu wa kuwatuma watoto wakaandikishwe kupiga uchaguzi wa vijiji na vitongoji. Alafu CCM wakishashinda, walimu wanafukuzwa kule CCM, wanakuja kwetu kutulilia, tusemeeni mishahara, tusemeeni mishahara haipandi, tusemeeni posho hatulipwi, tusemeeni walimu wa kusahisha wanachaguliwa kwa upendeleo. Sisi wapinzani kwa huruma wetu tunawakumbatia walimu hawa, sawa, njooni tutawasamehe. Ikifika uchaguzi kama sasa hivi, walimu wamelazwa, wasikia waambiliki kwa shilingi 20,000 na 30,000, wako tayari kuharibu uchaguzi, kutuletea viongozi tusiowachagua na tusiowapanga. Polisi nao ni vile vile ni washikaji zetu, lakini lazima tuwachane. Polisi wametaabika na wanapigika kama sisi wapinzani, lakini anapokuja kila uchaguzi CCM wakiiba sanduku la kura, anapokimbilia unajua kuna gari ya polisi. Ukifika pale polisi, mwacheni, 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 kaiba nini? Au mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata anaenda kumtangaza mwenyekiti wa kijiji kwenye defender ya polisi akiamini yuko sawa na polisi wanamlinda. Muda ukipita polisi tunataabika nao, tunapigika, wanatuambia sisi tunajua kwenye nchi hii moja ya kero kubwa ya jeshi la polisi ni kikokotoo. Kikokotoo ambacho zamani walikuwa wanalipwa mishahara yao na posho yao kubwa. Serikali ya CCM tangu Magufuli aingie wamewekewa kikokotoo cha kuwakokotoa maisha yao. Afisa wa polisi anayefanya kazi miaka 30 ndani ya jeshi la polisi anastaafu, wanampa milioni 14 na mwingine milioni 17. Huyo ni afisa mwenye nyota moja, sio fii moja. Milioni 14 ambayo leo unaweza ukabeti ukaipata leo. Ni kuotea tu mkeka wako, ni Chelsea au Manchester unampa. Yeye analiwa na mbu, anatulinda tuwe salama, analinda mali zetu ziwe salama, anakesha usiku, anapambana na majambazi kwa miaka 30. CCM akistaafu wanampa milioni 14 kwa kisingizio, akipewa yote ataiharibu, wanamshikia, wanampa 14, baada ya hapo wanakuwa wanampa 280,000 kila mwezi. Tukawaambia kama CCM wanaiba.
Muokoa. Wewe umesikia mtu chumbani analia nakufa, nakufa, umevunja mlango. Asije kufa mama wa watu. Unafika pale wewe ndio yule mama nakutia kinu cha kichwa. Mara mche wa mgongo. Alafu ukiondoka anasikia analia tena. Hiki ndio wanachofanyia polisi na walimu wa shule za msingi na sekondari. Tukiwa nje wanalia wanapigwa. Tukisogea wanakumbatiana. Sisi hatuchoki. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji ni uchaguzi wetu. Tunachohitaji haki. Polisi kama refari asimame pale, fujo isitokee, ila asitumike kutakatisha matokeo ya wizi, kwamba mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji au mtendaji wa kitongoji haribu uchaguzi akimbie kwa polisi, polisi amkumbatie. Hiyo ni dhambi. Ndio nimesema hapa, itafika wakati na sisi wapinzani tutakataa kwamba hao tunaowasamea Mwenyezi Mungu tusamee bure. Sisi wapinzani nchi hii ni miaka 20 tunawasemea watu, tunakufa barabarani kwa ajali, wapinzani tunatekwa, tunaumizwa, tunauawa, tunafungwa magerezani kwa sababu ya mtu ambaye hajitambui tunayempigania. Wewe ukisema Chalinze maisha mazuri hapa, kastaafu Kikwete miaka 2 hajamaliza karudi mjini. Na analipo asilimia 80 ya mshahara wa rais huko hapa karibu. Wewe mwenzangu upo hapo kwa sababu huna pa kwenda. Mjini kumejaa. Utaenda kula babano na kibanda Chalinze. Lakini Kikwete sio mkazi. Kawaida rais ukistaafu unaenda kijijini kwako unatulia. Mshahara asilimia 80 wa Samia ndio anapewa Kikwete. Mboga wanakuletea, maji wanakuletea, unalindwa, walinzi bure, chakula bure. Lakini pamoja na hayo, Msoga hapa karibu tuko naye town. Kenda Manzese, Kikwete huyo. Uko Magomeni, kuchungulia Kikwete huyo. Huyu sasa yuko Msoga, Msoga pakaliki. Life ngumu. Msoga unastaafu, wewe boda boda ikoje hapa Chalinze? Yaani wewe ugumu wa Chalinze sikuangalii wewe, namwangalia Kikwete. Kaangalia hapa nikiumwa ghafla napelekwa wapi? Zahanati ya Bwilingu. Akauliza tena. Hapa nikikaa wajukuu wangu wanasoma watu. Shule ya msingi Bwilingu. Nikiwa na wageni wangu hapa nakunywa wapi? Eti Chalinze mzee kuna baa ya makuti. Baa ya makuti ikiungua nirudisheni mjini. Mstaafu Kagoma hapa Chalinze. Wewe unakuniambia Chalinze pako mazuri eh? Lakini tukikaa maisha ya kisiasa ya kwako wewe, tunataka tushabikie maisha yetu kama Simba na Yanga. Unafikiri wewe ukisema CCM unanikomoa mimi? Hivi wewe sasa hivi hujala mchana, nikija ukaniambia umekula unanikomoa? Na kuacha na vidonda vya tumbo, tuna ujinga wako. Sisi neno wapinzani si kama mnavyotafsiri. Wapinzani, ukituweka neno wapinzani, kazi yetu sio kupinga. Tunapinga nini? Sisi ni watu ambao tumekataa, wakataaji. Kama jina zuri la wapinzani halifai, tumieni neno la wakataaji. Tumekataa nini? Tumekataa rushwa, tumekataa ukandamizaji, tumekataa uonevu, tumekataa ubaguzi, tumekataa maisha magumu, tumekataa huduma mbaya za afya, tumekataa huduma mbaya za elimu. Sasa wewe tunakwambia mwenzetu, tunasema kwamba wewe hivyo unavyo. Tukitoka ndio shehe wangu anasema tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu. Iko siku moja ataitambua. Kwa sababu unatoka Dar es Salaam kilomita 100, tunakuja hapa kazi yako moja tu. Tunakupa wewe elimu ya uraia ujitambue na ujue haki zako. Sisi Chadema wenzenu tukiona ninyi mnaonewa, akili zetu hazitulii. Hatuwezi kukubali uonevu. Chalinze wanaonewa, bodaboda wanapigwa, polisi wanachukua pikipiki za vijana, vijana hawajapewa elimu, hawajapewa ajira, wamejiajiri na ajira yenyewe nayo imekuwa kama jinai. Ukienda vituo vya polisi leo pikipiki 200 300 kawaida. Zile ni ajira za watu. Ukikuta kituo cha polisi pikipiki 300, ni familia 300 zinashinda njaa kwa ile pikipiki moja iliyokamatwa. Kwa nini? Faini nyingi. Unampiga mtu.
Kipato chake kidogo. Sasa hiyo nalo tunahitaji Mwenyezi Mungu atushikie mtume na nabii wa kuja kutuambia la maisha yetu wenyewe, kwa namna tunavyopigika, tunavyokandamizwa na CCM ambao hawataki kutuona hata tuna furaha. Elimu tumekubali, hajafurahia elimu, tumejiajiri, lakini nani hapa ana furaha na ajira yake? Wewe kipindi unaona hiyo ofisi CCM wanaona uchafu na takataka, kweli si kweli? Wagambo wanapita kurudisha kibanda nyuma. Hiyo unaona wewe ofisi wenzio wanaita takataka na uchafu, tena kwa lugha chafu kabisa. Kesho patakuwa na operation ya kuondoa uchafu barabarani, yaani uchafu ni wewe. Waliokunyima elimu wakakunyima ajira, umejipambania mwenyewe, na hicho ulichokipambania wanakitaka. Na sisi hata leo hii unamtoa mwali nyumbani kwako, ule mziki unaopiga ngoma wanakwambia kibali, wewe si kweli? Sasa nchi ya kugai, yaani hadi furaha yako ulipie. Tafsiri yako wanakushangaa wewe, bwana una furaha gani? Tunapokutesa unapata wapi mbona? Dakika mbili mwenyekiti wa kijiji au kitongoji defender hilo. Tunaomba kibali nini? Umesikia mshahara. Vijana wamekaa wamesema tumepigana maisha, kuliko tujinyonge, tuchangishane, tuite singeli. Mkizuia hiyo singeli ipigwe. Defender katikati ya uwanja nini? Kibali. Yaani sisi kufurahi pia nako kibali. Tukienda kufanya biashara ndogo ndogo sisi ni uchafu. Tukijenga vibanda vyetu leseni. Sisi hawajalizika, mmewaachia bahari, mmewaachia bandari, mmewaachia airport, mmewaachia madini, hawajalizika, wanatufuata mpaka maisha yetu ya mtaani ya kila siku. Kweli si kweli? Wewe leo uende kujiandikisha uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji, lakini wote hapa tunajua tabia mbaya za wenye vitu wa vijiji, wote tunajua, hasa hawa wa kijani. Chalinze hii nani anaweza kupata barua ya utambulisho wa dhamana polisi au mahakamani bila kutoa hela serikali ya kijiji? Chalinze bure, fotokopi unatoka Kikwete bwana, alafu karatasi unapewa bure. Mtuambie usikute sisi tumekauka hatuna wastaafu. Nani aniambie barua ya utambulisho kwenda kuomba kazi popote, uende serikali ya kijiji au ya kitongoji upewe bure bila kuacha hela? Nani? Na si hilo tu, ukiwa una kibanda chako au kiwanja chako au shamba lako unauza, hawa wenye vitu wa vitongoji na wenye vitu wa serikali za vijiji wa CCM wana kitu wanaitwa 10%. Chalinze kipo hakipo? Ukiuza na kichwa mkono, si ndio? Ingawa ni mali yako. Na mimi nimekuwa meya wa Kinondoni na nimekuwa meya wa manispaa ya Ubungo. Hakuna sehemu mwenyekiti wa kijiji anatakiwa afanye mahusiano asimamie apewe 10%. Mahusiano ya kiwanja na nyumba hayamuhusu mwenyekiti wa kijiji wala kitongoji. Na ukiwa wewe kidogo tu wanakujua unajitambua, huwezi kusikia mwenyekiti wala mjumbe anakuja kuuzia mapato ya kuuza nyumba. Ila wakikupima wakakuona mnyonge, kesho unaenda ofisi ya kijiji, bwana, tunajua shamba lako umeuza shilingi ngapi? Yeye inakuhusu nini? Ukimtajia bei, sasa serikali ya kijiji tunapata nini? Lakini si sheria, si sheria. Mimi nimekuwa meya, wenye viti hawa vijiji na vitongoji na mitaa, kila mwezi tunawapangia pesa kwa ajili ya stationery, karatasi, mihuri na peni, ili mwananchi akienda pale karatasi apewe bure, muhuri agongewe bure. Lakini wao wamefanya ofisi za serikali kuwa ni vijio vya biashara. Kweli si kweli? Na kila anapoenda kijiji kuna ugomvi kati ya mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wake, wanagombania muhuri mpaka wanauana. Kama una mchawi mzuri huwezi kumiliki ule muhuri, maana mwenyekiti wa kijiji anatembea nao. Kwa nini wanatembea na muhuri wa serikali unaotolewa bure? Ni kwa sababu wanajua ni chanzo cha mapato cha wao kula. Sasa nyinyi Watanzania wenzangu, mnaamini ile ni haki yao. Hatushiriki uchaguzi, hatujiandikishi, hatupambani kutafuta mwenyekiti, lakini mkipata mwenyekiti ambaye anasimamia sheria na haki, huduma muhuri ni bure, barua za utambulisho ni bure. Na sisi Chadema mkipata mwenyekiti huyo hapa tukisikia.
Anapiga muhuri kwa shilingi 5,000, 5,000, 10,000. Kesho tunachukua kadi yetu, anakuwa raia. Sisi Chadema hatufugi wezi. Sana sana tunafundisha wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji, tembea na muhuri. Ukiwa unacheki banda umiza pale mpira Simba na Yanga, anakuja mtu unamwangalia chambo, kuna mgongea muhuri wake pa unasaini, nenda. Hilo nalo linahitaji nini? Ule muhuri ukigonga hivyo unakufa. Lakini mwenyekiti wa kijiji, hivi nyinyi mnajua tunawalipa shilingi ngapi hao ambao wanaandikisha wanafunzi wako tayari kuwa mtu wakati huu? Mnajua akishashinda mwenyekiti analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Shilingi 100,000 kwa mwezi. Hii kazi mnayoona CCM wako tayari kuwa mtu au mwenyekiti wa kijiji. Wale ni chuma ulete, wanachokimbilia sio ile laki ya mshahara tunayowapa ya posho ya mwezi. Alafu mjumbe ndo kabisa shilingi 20,000 kwa mwezi. Yule anaona mjumbe anapita pale na suti yake anatabataba hivi kama kobe. Shilingi 20,000 kwa mwezi serikali tunampatia. Mwenyekiti wa kijiji na mtaa 100,000 kwa mwezi. Zoezi hili tunatafuta wenyeviti wa kijiji wako tayari kugharamia chochote na kumtoa mtu wao. Ni kweli ni ile shilingi 100,000 ndugu zangu? Wanajua wakishashinda wakawa wenye vitu wa vijiji maeneo hayo, kuna hela za ujanja ujanja wanazipata. Mwenyekiti wa kijiji ana wake wawili watatu, ana watoto sita wote anasomesha, ana pikipiki kila siku mpya. Anafanya shughuli gani? Kuuza viwanja vya watu. Vikiisha viwanja anauza maeneo ya makaburi. Maeneo ya makaburi yakiisha anauza mpaka maeneo ya ibada, msikiti na makanisa. Kwa sababu wenzangu tunachukia maisha ya kawaida poa poa. Hili zoezi la kujiandikisha kwenye serikali kuonesha sisi eneo hili ni watu wanaojua kujitambua. Maana sisi wanaona kila mtu kama kuku. Kuku unaweza usimjali miaka yote unaishi naye nyumbani, ila siku ukitaka kumchinja unaenda punje za mahindi. Kweli si kweli? Ya kwanza anamrushia mbali, ya pili katikati hapo, ya tatu unaweza kumrushia hapa karibu na miguu yako. Kuku alivyofala ajiulizi, miaka 7 nyumba hizi ya kutoa punje za mahindi, leo kulikoni? Anajua leo upendo mzuri, wewe anadonoa ya kwanza, na wewe ya pili unamwekea karibu, anadonoa ya pili, za tatu unaweza kuzidondoshia chini ya miguu usipate tabu. Kipindi anasubiri ndio na muda kwa kisu. Na sisi wananchi wa Chalinze ni hivyo hivyo, miaka 5 hujawahi kuona CCM majumbani kwetu. Leo tunasalimiwa mpaka na diwani sasa hizi, mpaka watoto wadogo wanaamkiwa. Mnakaa kijiweni, watu wazima wamepita wanasalimia, wanarudi wanasalimia. Mnasema hawa CCM wanakutana na nani kwa ujio wamejifunza upendo? Kumbe wao ndio wajanja, si ndio wajinga. Wanaturushia punje za mahindi watuchinje. Na wakituchinja 2024 leo kuja kuona tena ni 2029. Tunajua mnachokitafuta, safari hatuwachagui na sisi hatujasema hivi. Kuna kitu kimoja sijakimalizia. Sisi Chadema hatuji na mwenyekiti wa kijiji hapa. Kwanza viongozi wangu wajue, sisi Chadema hatuji.